Ni matumaini yangu buheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Talent Online TV popote pale ulipo, karibu katika uchambuzi wa magazeti ya michezo leo ikiwa ni Aprili 11 mwaka 2020. Nipende tu kukukaribisha tuweze kuangalia ni vitu gani ni mambo gani yamejiri kupitia kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti ya habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Champions leo, habari kubwa inasema Yanga kumenoga, GSM wasaini mkataba mwingine mpya Yanga. Nunua nakala yako hii ya Champions utaweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia washindwe wenyewe ubingwa msimu ujao Yanga hao. GSM wanaambiwa wamesaini mkataba mwingine. Lakini pia habari nyingine inasema fanya hivi kujikinga na corona. Ni pia habari hii ambayo imewekwa kwenye gazeti la Champions leo ni Aprili 11. Lakini pia habari nyingine inasema Waarabu wamfuata Molinga Mbelgiji afunguka. Habari nyingine inasema ajibu mkali kuliko Morrison ila mvivu tu. Haya bwana, nukua na nakala yako hii ya Champions utaweza kusoma habari nyingi na nyingi zaidi. Lakini pia beki Mtibwa Sugar ajipeleka Simba. Beki gani huyo? Endelea kununua nakala yako hii ya Champions ili uweze kupata habari nyingine zaidi. Lakini Shishimbi Morrison wawekwa mtego Yanga ama wawekewa mtego Yanga. Ni kwamba unasema Shishimbi Morrison wawekewa mtego Yanga. Haya bwana, kubwa zaidi ni kununua tu nakala yako hii ya Champions leo ili uweze kusoma habari kubwa na nyingi. Kubwa zaidi ikiwa ni ile GSM kusaini mkataba mwingine mpya Yanga. Sawa. Lakini pia nikitazama gazeti la Mwanasport inaniambia Simba Yanga kitanuka kwa huyu jamaa. Jamaa gani huyo? Nunua nakala yako ya Mwanasport ili uweze kusoma habari hii kwa undani zaidi. Lakini Yanga wapania kulipa kiasi cha Luis. Kiasi gani hicho na kwa nini? Basi ni vyema zaidi ukanunua nakala yako hii ya Mwanasport ili uweze kusoma habari nyingi zaidi. Lakini pia ndani msome Edo Kashasha. Lakini pia habari nyingine inasema dili la Ole Teta njia panda. Sawa. Lakini TFF ligi kuu ifutwe. Nakala hii ya Mwanaspoti ya magazeti lako la Mwanaspoti utaweza kupata habari nyingi zaidi. Habari nyingine inasema Class ampa mzuka Mwakinyo. Sawa. Lakini watano wapya Simba wanashtua. Bwana, haya ni katika zile habari tu za usajili. Nunua nakala yako hiyo ili uweze kusoma habari nyingine nyingi zaidi. Kiboko yao, habari nyingine kupitia kwenye tetesi za usajili za mastaa kule nasema Shearer Ann Waring watajwa makocha bora wa muda wote ligi kuu England. Sawa. Nunua nakala yako hiyo pia utaweza kusoma habari nyingi zaidi. Habari nyingine, Tanzania Daima michezo inasema GSM yashusha neema mpya Yanga Sport Club, mashabiki kumeremeta, mapato kuongezeka klabuni. Sawa. Tanzania Daima hiyo. Lakini bodi ya ligi, corona haijaathiri ratiba VPL. Nunua nakala yako ili uweze kusoma habari nyingi nyingi. Lakini tu kwa haraka haraka nikiangalia gazeti la Mwananchi anasema serikali yataka umakini katika nyumba za ibada. Habari hiyo itapata kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini hoja mbili za zua mjadala mkali bungeni, corona yatishia ukuaji uchumi. Lakini pia nikitazama gazeti la Nipashe nasema makanisa yafanya mabadiliko Pasaka, saba wapya wathibitishwa kuwa na virusi vya corona. Cage abaini kikasi kubwa ya uvamizi mgodi wa Tanzanite. Nunua nakala yako Nipashe uweze kusoma habari nyingi nyingi. Lakini pia gazeti la Tanzania anasema wengine wawili wafa kwa corona. Askofu Dr. Shoo Bongoza wamlilia Askofu Musheba. Tanzania hiyo, nunua utapata habari nyingi. Lakini Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele inasema wawili zaidi wafa kwa corona, wapya watano. Tanzania yaishukuru China. Gazeti hilo la Habari Leo, nunua uweze kusoma habari zaidi. Habari kwenye gazeti la Mwananchi, Kubwa zaidi nasema ujumbe wa corona watawala ibada za Pasaka. Sawa. Sawa. Lakini pia gazeti la Uhuru habari iliyopewa kipaumbele inasema mawaziri wanawake wazidi kung'ara bara Zanzibar. Nunua nakala yako ili uweze kupata habari nyingi zaidi. Aha, bwana, haya ni magazeti tu ya michezo, lakini pia na magazeti mengine ambayo nimeweza kukusomea kwa japo kwa haraka haraka tu kuangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele. Basi endelea kutufuatilia. Hii ni Talent Online TV. Endelea kupata habari zetu nyingi nyingi nyingi. Lakini kama huja subscribe, endelea kusubscribe, lakini pia unaweza ukagusa kialama cha kikengele ili kuweza kupata taarifa zetu. Nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa hapa. Endelea kutufuatilia kule Instagram kwa habari ambazo zina trends kupitia mitandao ya kijamii. Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV, lakini pia like, share, comment tuweze kupata mchango wako. Niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.